Maombi makuu ya kuangusha mamlaka na utawala wa uovu. Bwana asifiwe. Maombi makuu ya kuangusha mamlaka na utawala wa uovu. Ikiwa najiuliza swali, mchungaji anatumia njia gani waweze kufahamu? Mimi natumia njia ambayo Mungu alimshikisha adabu Farao, ambayo Mungu alimshikisha adabu Nebukadreza, na mfalme yoyote aliyekuwa na kiburi na jeuri mfano wa hawa walivyo na kiburi na jeuri. Lakini sio wao tu. Pia ninatamani Mungu apite kwa askari wote wanaosema wanatumwa kutekeleza ukatili huu, kama vile ambavyo Mungu aliwaadhibu maaskari walioenda kumtupa Shadraka, Meshaki na Abednego, ule moto ukawalamba wao. Basi hata ili wakati mwingine na maaskari wetu waje wawe kuwa waoga kusimama nyuma ya mwovu, ni vyema Mungu afanye kitu pia kwa maaskari wetu. Yule malaika aliyemshikisha adabu Farao, yule malaika aliyemshikisha adabu Farao afanye kitu kwa maaskari wetu, iwe ni RCO, iwe ni RPC, iwe ni OCD, iwe ni OCCID, iwe ni maaskari wale vijana ambao inakuwa ni kama wenyewe ni namba maalum. Wanakuwa na kazi fulani, kazi maalum, kazi fulani, kazi maalum. Basi ningetamani sana Mungu lile jeshi lake la mbinguni pia, lile jeshi lake la mbinguni pia lingeonyesha kazi maalum pia. Iwe watatimiza adhma yao au vijana au hawatatimiza adhma yao, au kabla hawajatimiza adhma yao, Mungu afanye kitu kwa maskari wetu wawili, watatu, watano, ili wengine tu waweze kujua Mungu ndiye anayetawala. Kwa hiyo sijajua kama watakuwa wananiruhusu au hawaniruhusu, lakini mimi sisimami mbele za Mungu kwa ruhusa ya RPC, ya OCD, ya mkuu wa mkoa, ya waziri, ya rais. Ninasimama kwa sababu ya yule aliyemuumba mwanadamu na kwamba alitaka tuweje. Kwa hiyo siombi kibali kwao kuangusha ngome na mamlaka na utawala wao wa uovu. Siombi kibali kwao, na wala sisubiri wao waseme haya angusha. Siombi kibali kwao na wala sisubiri wao waseme angusha. Natumia mamlaka ya neno, ya jina na damu ya Yesu Kristo, na kwamba malaika wa maangamizi apite kwenye nyumba zao, apite kwenye familia zao, apite kwenye miji yao, apite kwenye nyumba za mawaziri wote wa CCM, apite kwenye nyumba za wanachama wote wa CCM, apite kwa viongozi wote wa CCM, apite kwa maafisa wote wanaotekeleza amri za serikali ya CCM kukandamiza, kuua, kutesa watu wanaopinga udhalimu katika jina la Yesu aliye hai. Nasema tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ameni. Na iwe hivyo.
Mungu apite. Yule malaika aliyemshikisha adabu Farao apite. Na apite, wale wanaona kabisa anapita. Sio tuje tuunganishe vipande. Hapana, apite wao wenyewe waseme malaika aliyemshikisha adabu Farao amepita.
Amepita. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe.
Sasa unadondoka kwa damu ya Yesu. Umeanguka e Babeli, umeanguka e Babeli, umeanguka, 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 umeanguka ewe Babeli uliye mkuu, ewe CCM, umeshindwa kuondolewa na vyama vilivyopita vya upinzani. Sasa unang'olewa kwa damu ya Yesu, unang'olewa kwa damu ya Yesu, unang'olewa kwa damu ya Yesu. Mamlaka yako inang'olewa, uwezo wako unang'olewa. Malaika, pita kwenye nyumba za kila mwana CCM. Malaika uliyemtia adabu Farao, malaika uliyemtia adabu Farao, malaika uliyemtia adabu Farao, pita kwenye nyumba za mawaziri wote wa CCM, pita kwenye nyumba za mawaziri wote wa CCM, pita kwenye nyumba ya viongozi wote wa CCM, pita kwenye nyumba za wabunge wote wa CCM, pita kwenye nyumba zao, pita kwenye nyumba ya rais, pita kwenye nyumba ya waziri mkuu, pita malaika, pita malaika, pita malaika, pita kwenye nyumba ya makamu wa rais, pita, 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 kiongozi yoyote, meneja yoyote, afisa yoyote anayefanya chochote kibaya, anasema naelekezwa, anasema naelekezwa, anasema natimiza maelekezo katika jina la Yesu. Wewe Bwana ambaye hukumwachilia Samsoni alipodanganywa na Delila, wewe Bwana ambaye hukumwachilia Eva alipodanganywa na nyoka, wewe Bwana ambaye hukumwachilia Adamu alipodanganywa na Eva, wewe Bwana na hawa wanaosema wanatimiza amri za wakubwa wao, pita kwenye vichwa vyao, pita kwenye ndoa zao, pita kwenye familia zao. Nchi shikisha adabu kwa damu ya Yesu. Nchi shikisha adabu kila wanaoshiriki ubaya, ma-RPC wote wanaoshiriki ubaya, ma-OCD wote wanaoshiriki ubaya, na DCI wote wanaoshiriki ubaya, wote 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 wote, ma-RC wote, ma-OCCID wote wanaoshiriki ubaya, wanaoshiriki mateso, badala ya kuwalinda wenye haki, wanawaandama wenye haki. Bwana pita, pita kwenye nyumba zao, pita, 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 hiyo wana mitutu. Baada Eva baada ya kumsingizia nyoka, Eva kubaki salama. Adam baada ya kumsingizia Eva, Eva kubaki, Adam kubaki salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wako watu Bwana katika mamlaka hii na utawala huu wanatekeleza mabaya, wanasema ni amri, wanasema ni amri, wanasema ni maelekezo katika jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, najua ya kwamba mkono wako wenye nguvu utafika kwenye familia zao, utafika kwa watoto wao, utafika kwenye miili yao, utafika kwenye utawala wao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mara nyingine tena ninaangusha mamlaka ya uovu, ninaangusha mamlaka ya uovu. Waziri mkuu anayeshiriki uovu unaoendelea katika nchi hii, ninaangusha utawala wake, ninaangusha utawala wake. Rais Samia anayenyamazia ubaya na dhuluma inayoendelea ndani ya Tanganyika, inayoendelea ndani ya Tanzania, katika jina la Yesu aliye hai. Ninaangusha mamlaka yake, ninaangusha mamlaka yake, ninaangusha mamlaka yake. Tulia, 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 tulia. Spika wa bunge ambaye anasimamia bunge linalopitisha dhuluma, linalopitisha udanganyifu, linalopitisha maumivu kwa watu wa Tanzania. Jehova uliye hai, nashusha, nashusha mamlaka ya spika Tulia Ackson, nashusha mamlaka ya spika Tulia Ackson, nashusha mamlaka ya RPC, ya RC, ya RCO, ya OCD. Bwana uliye hai, na mtu yeyote aliye kwenye nafasi yoyote, mkurugenzi yoyote, meneja yoyote, maafisa yoyote anayetimiza amri za kishetani za utawala huu dhalimu, za utawala huu katili, za utawala huu katili, katika jina la Yesu aliye hai, naangusha mamlaka, naangusha mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pita kwenye vifua vyao, pita kwa watoto wao, pita kwa wake zao, pita kwa wazazi wao, pita Bwana, pita kwenye malaika, kama malaika aliyepita, kama malaika aliyepita saa ya kuwaokoa Waisraeli, saa ya kuwaokoa Waisraeli, yuko malaika wako aliyepita hapo nyumba yote ya wenye haki, aliona damu yako, aliona damu ya mwana-kondoo.
Waziri, akapita kwenye viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa damu ya Yesu. Malaika wako aliyemtia adabu Farao, malaika wako aliyemtia adabu Farao apite ndani ya Tanzania, apite ndani ya Tanzania, apite ndani ya Tanzania. Malaika aliyemtia adabu Farao apite ndani ya Tanzania, apite ndani ya Tanzania. Jehova anajua, Jehova anajua. Umewaacha wajitutumue, umeacha wafanye vituko vyote, umeacha waguse kila mahali, lakini sasa najua wameguswa na mboni yako, wameguswa na mboni yako, wameguswa na mboni yako, katika jina la Yesu. Fanya kitu Bwana, fanya kitu Bwana, fanya kitu Bwana kwenye taifa la Tanzania, fanya kitu, fanya kitu kwa ajili ya utawala huu dhalimu, kwa ajili ya utawala huu dhalimu, utawala huu dhalimu. Angusha utawala huu Bwana, angusha utawala wa CCM huu, angusha utawala wa Samia, angusha utawala wa waziri mkuu, angusha mamlaka ya Samia, angusha mamlaka ya waziri mkuu, angusha mamlaka ya Tulia Ackson, angusha Bwana, angusha, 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 angusha nguvu ya CCM. E Babeli, e Babeli mkuu, umeanguka, umeanguka, umeanguka. Umeanguka e Babeli, umeanguka e Babeli, umeanguka e Babeli, umeanguka e Babeli, umeanguka e Babeli. CCM inakuangusha, CCM inakuangusha, CCM inakuangusha. Mnatawala kwa uovu, mnatawala kwa uovu, mnatawala kwa uovu, mnatawala kwa uovu. Natumia mamlaka ya damu na jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malaika wa uharibifu, yule aliyetumwa, yule aliyetumwa kwenda kumtia adabu Farao, kwenda kumtia adabu Farao na watumishi wake na wasaidizi wake, apite kwenye nyumba, apite kwenye nyumba, apite kwenye nyumba za afisa yoyote, mkurugenzi yoyote, waziri yoyote, mwana CCM yoyote, apite.